Mambo ambayo sasa hivi yanaendelea na ni mambo ya dhulma. Madhalim sasa hivi wamejaa sana katika ulimwengu wetu huu. Mtu yafanya dhulma nyanga nyanga bila hata kujali kwamba Mwenyezi Mungu amewalaani watu madhalim. Laana za Mwenyezi Mungu ziko kwa madhalim. Na dhulma ni kumnyima mtu haki yake ama kumnyang'anya mtu haki yake kwa lazima. Yani something that anafaa kuwa nayo, wewe unamnyang'anya. Hiyo ni dhulma. Na dua ya mtu ambaye amedhulumiwa ni makbul kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. An la'natullahi ala dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu ipo juu ya wale wenye kudhulumu. Na Mtume katueleza kwamba inna dhulma dhulumat yauma alqiyama, kwamba hii dhulma hii ni giza siku ya Kiyama. Kwa hivyo ikiwa wewe kwa cheo chako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa mali yako utamdhulumu mtu yoyote kitu chochote, awe ni katika familia yako ama si katika familia yako, awe ni katika jamaa zako au si katika jamaa zako, awe ni katika wanao ama sio wanao, awe ni mtu yoyote yule ambaye ni Muislamu ama si Muislamu, wewe unamdhulumu, basi jua umetangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu madhalim Mwenyezi Mungu hawapendi. Mwenyezi Mungu hawapendi, na watu pia hawawapendi watu madhalimu. Kwa hivyo wewe usimdhulumu mtu yoyote kitu chochote, utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia utapata fadhila zake na maisha yako itakuwa ni masafi. Mtu ambaye kazi yake ni kudhulumu watu hana raha maishani mwake, kila wakati atakuwa ni kujificha na kuwatoroka watu. Lakini mtu msafi basi anakuwa na raha na mazuri katika maisha yake. Ittaqu dhulman, iogopeni sana dhulma. Kwa sababu gani? Dhulma ni giza siku ya Kiyama. Hakuna mtu ambaye anataka kuwa katika giza siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuongoze